Mungu hakumuumba mwanamke bure. Mwanamke amepewa nafasi ya kutumika eza kanisani au mahali pengine. Kwa mfano Martha na Maria au Maria walikuwa ni watumishi wa Mungu. Wakati Yesu anapoenda kuwatembelea wale watumishi, watu walitumika katika namna tofauti. Na hizo namna zao za tofauti zilikuwa na maana, zilikuwa na maana kubwa. Japo mmoja alikuwa anaongea na Yesu miguuni na mwingine alikuwa anapika kumwandalia chakula Yesu, lakini wote walitumika katika maana tofauti tofauti. Mwanamke ni mtumishi. Sio tu mtumishi kusimama kama mimi, anatakiwa hata kuhudumia vitu mbalimbali katika kanisa. Haleluya. Mwanamke ni mtumishi, ameitwa kama mtumishi. Pointi ya pili, mwanamke ana nguvu katika maombi, nimeshaelezea. Mwanamke akiomba, familia hubadilika. Mwanamke akiomba, mambo hubadilika. Yale mambo ambayo magumu, yamkini mwanaume alikuwa na vitu vigumu ambavyo vingetokea mbeleni, yeye mwanamke akisimama, vile vitu vinabadilika. Haleluya. Mwanamke akiomba, Mungu hutenda. Mungu hufanya mambo makubwa kama alivyozuia kile kifo cha Wayahudi wakati wa Esther. Mwanamke ni baraka katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ni baraka katika jamii. Mwanamke ni nuru kwa watu wengine. Kama mwanamke unayo nguvu ya Mungu, wewe ni baraka katika jamii. Ndio maana kuna watu wanajifunza kupitia wewe mwanamke. Sasa unamwona mama fulani, natamani uwe kama wewe, unatamani uwe kama yeye. Anampenda Mungu, anavaa vizuri, kwa sababu mwanamke anajua thamani alionayo ndani yake. Mwanamke ni baraka katika jamii na pia ni nuru kwa watu wengine ili waweze kubadilika. Kwa sababu utumishi wako unaweza kuathiri watu wengine. Unaweza kuathiri watu wakageuka wakamtumikia Mungu. Mwanamke, usijione wa kawaida. Tunaenda kumalizia. Kama wewe ni mwanamke ulioko mahali hapa, kama wewe ni mwanamke ulioko mahali hapa, simama katika nafasi yako. Simama katika nafasi yako ya utumishi, eza nyumbani au kanisani au mahali pengine. Kama wewe ni mwanamke wa mahali hapa, mtumikia Mungu kwa bidii zote. Ndipo utakapoona matunda katika familia yako. Ndipo utakapoona vitu vizuri vinakuja juu yako. Na pia kama wewe ni mwanamke katika kanisa hili, uwe chombo cha baraka. Yes, uwe chombo cha baraka. Usiwe chombo ambacho kila mtu anakusema vibaya. Usema mama fulani, hata eleweki. Usikubali kusikia kitu kama hicho. Uwe baraka kwa watu wengine. Watu waige mwenendo wako. Watu watazame vile ambavyo unafanya ni vizuri, ili waweze kuelimika na kuboresheka vizuri. Haleluya. Na kama bado haujatumika popote, hujatumika kanisani, hujatumika katika familia, haujui utumishi wako, anza.